Tunaanza.
Yes. Mimi kwa upande wangu kikubwa nataka nifahamu unamzungumziaje Mwalimu Nyerere ikiwa leo ni tarehe 14 tunakumbuka kumbukumbu yake aliyofariki.
Kipindi ambacho Mwalimu ametokea ndio kilikuwa kipindi hasa muafaka na hali ya siasa iliyokuwepo Tanganyika wakati ule. Kwa nini nasema vile? Wakati Mwalimu Nyerere anakuja Dar es Salaam 52 ile, Tanganyika African Association ilikuwa ipo kwa miaka 21 na ilikuwa imefanya makubwa. Imefanya makubwa vipi? Hatuwezi kusema yote kwa sababu ya muda. Lakini mwaka ule wa 52 Tanganyika African Association walikuwa wamempeleka Japhet Kirilo Umoja Mataifa kwenda kulalamika kwa dhulma ambayo masetla kule Meru walikuwa wamewafanyia Wameru, kuwanyang'anya ardhi yao. Na TAA ikapeleka ujumbe Tanganyika nzima kuwaambia watu ubaya wa wakoloni, kuwa wanaweza kuja wakachukua mali yako hivi hivi tu. Kipindi kile ndio Mwalimu sasa anatokea. Sasa uongozi kuanzia mwaka 50 mpaka kufikia mwaka wa 53 ulikuwa umeshikwa na Abdul Wahid Sykes. Na Abdu akiwa rais, alikuwa katibu na kaimu rais, kwa sababu kaimu rais mwenyewe alikuwa Dr. Vedas Kyaruzi. Kwa sababu ya harakati zile za siasa alihamishwa akapelekwa Morogoro, baada ya Morogoro akapelekwa Nzega ili awe mbali na siasa. Hamza Mwapachu, hao ndio walikuwa viongozi wakubwa wakipeleka harakati mbele, kapelekwa Nansio Ukerewe kwenye kisiwa kama vile wamepeleka jela. Sasa Abdu yeye alikuwa na fikra kuwa Chief Kidaha Makwaia atamkubalia wazo lake kuwa awe rais, wamchague atoke kwa Uingereza, mpaka alikuwa yeye katika Legico, bunge la kutunga sheria la wakoloni. Lakini Chief Kidaha hakutaka, aliona yeye maslahi yake yako zaidi kwa Waingereza kuliko kwa ndugu wa Afrika. Labda ile hali ambayo alikuwa anachukua siasa hakupendelea yeye. Sasa alipokuja Nyerere na Hamza Mwapachu ndo alimleta barua. Hamza alikuwa Uingereza, Nyerere anarudi, akamfanyia barua kwa Abdu kwa nenda kamwone Abdu. Abdu ndio kiongozi wetu wa African Association sasa hivi pale Dar es Salaam tu. Mkae mtizame tunakwenda vipi katika kuunda TANU. Sasa ninachotaka kusema ni kuwa Abdu alikuwa amefikia mahali asingeweza kukipeleka chama mbele zaidi ya palipofika. Ndio hapo ninapokuambia kuwa Mwalimu alipotokea sasa alikuwa amekuja wakati mzuri, na alipoambiwa ile fikra na Abdu kuwa bwana, tunakutaka bwana tukuchague wewe uwe rais wa TAA, na baadaye tunaunda TANU na kuwa rais, tunadai uhuru wetu na kuwa waziri mkuu wa kwanza. Nyerere hakusita, Akaichukua ile changamoto, na nasema ile barua ambayo aliandikiwa na Father Walsh kule Pugu shule kuwachagua mawili, siasa au walimu, alileta kwa mzee Clement Mtamila. Mzee Clement Mtamila alikuwa akikaa mtaa wa Kipata na Sikukuu. Aliitisha halmashauri kuu ya TANU pale, ambao wanachama wake wajumbe alikuwepo Titi Mohamed, Clement Mtamila mwenyewe, Abdu Sykes, Tatu Biti Mzee na watu wengine. Akamwambia Nyerere, acha kazi, njoo TANU, sisi tutakulipa mshahara. Na TANU ilikuwa na matajiri wake. Kulikuwa na mzee Jodro pia alikuwa anajiweza sana, hana tatizo. Kulikuwa na Dossa Azizi. Dossa Azizi wakati ule alikuwa na magari, malori, hizi trucks 7 za mchanga na kokoto. Hata walimpa jina la utani wakimuita the banker, kwa sababu wakiwa na shida yoyote wakaenda kwa Dosa, pesa inatolewa inamalizika, shida inamalizika. Hadithi ndefu kuifanya fupi, Nyerere akaacha kazi. Kuacha kazi, chumba lazima arudishe ile ya Pugu. Akaja kukaa nyumbani kwa Abdu Sykes, mtaa wa Agrey na Sikukuu. Ile nyumba sasa hivi haipo, wenyewe wakina Sykes wamejenga ghorofa. Lakini ile nyumba ina historia kubwa sana. Mara kwa mara ninapozungumza na watu wanaambia kama mtamchukulia Nyerere peke yake, mambo mengi sana mtayakosa. Lazima Mwalimu Nyerere achukuliwe na wale ambao alikuwa nao. Sasa kukaa pale ndio sasa maki nachukua kuwa mwalimu tayari kisha kuwa president wa taa na tano ishakuja sasa. Mwalimu akachukuliwa na Abdu kwenye soko la Kariakoo. Alikuwa mwalimu sana kazi, sio? Kwa hiyo kimaliza shughuli zake asubuhi, anakwenda ofisini kwa Abdu pale kusoma gazeti nini na nini. Abdu ndo akamjulisha sasa kwa watu maarufu wa Dar es Salaam. Ndio pale akamjua Jumbe Tambaza, akamjua Boy Singizi, akamjua Sheikh Hassan bin Amir alimchukua kabisa akampeleka kwenye madrasa yake ilikuwa mtaa wa Amani. Akamjua Mshume Kiyate. Huyu mzee ana historia kubwa sana. Mshume Kiyate huyu kwa kipindi kile chote cha kudai uhuru, yeye alichukua jukumu la kuangalia familia ya Mwalimu Nyerere. Alikuwa sema, alikumwambia Mwalimu, mimi sitaki kabisa kukuona wewe unahangaika na mambo sijui ukaemee chakula, wewe shughulika na training tu huyu mpaka aondoke. Hii mambo mengine ya nyumbani niachie mimi. Huyu mzee akikaa mtaa wa Tandamti pale. Sasa pale tano, mwalimu akakutana na watu wawili muhimu sana. Mmoja anaitwa Idi Faizi Mafongo, mwingine au ni ndugu yake au ni ndugu, anaitwa Idi Tosiri wa Kimanyema. Hawa wakamchukua mwalimu kumpeleka Bagamoyo kwa Sheikh Mohamed Ramia, kwa sababu wakati ule hapa Dar es Salaam, Dar es Salaam ya mwaka 50 sio Dar es Salaam hii. Naam. Tayeb, Sheikh Mohamed Ramia kamwambia Sheikh, huyu ndiyo kiongozi wetu wa tano Dar es Salaam, sasa tunataka umuunge mkono. Na kubwa la Sheikh Mohamed Ramia, yeye ndo alikuwa khalifa wa tarika Kadiria. Tarika labda kwa nyinyi wa Kristo mtaita kigango. Ana umma mzima ambao unamsikiliza. Kwa muktasari, hivi ndio Nyerere hapa alivyoweza kusimama vizuri. Na ukitaka kujua manake kwa nini Nyerere alisimama vizuri, likaundwa baraza la wazee watano. Mwenyekiti alikuwa Sheikh Suleiman Takadiri, na wote hawa wakamuunga mkono Nyerere. Kwa hiyo akawa amekaa mahali pazuri kabisa. Na Nyerere aliamini kama mimi niko na watu ambao hakika wanaotaka uhuru, ni pale alipomfanyia safari ya kwenda Umoja wa Mataifa New York mwaka 55. Na aliyepewa kazi ya kuratibu ile safari na kutafuta pesa alikuwa huyu Idi Faizi Mafongo, ambaye alikuwa kwanza ni mweka hazina wa Al-Jamiatul Islamia fi Tanganyika, Muslim Association of Tanganyika, na vile vile alikuwa ndio mweka hazina wa TANU. Vyovyote viwili hivi amevikamata. Sasa Idi Faizi alifanya ile kazi kwa kama ilivyotegemewa, na mwalimu akaenda Umoja wa Mataifa. Siku aliporudi sasa, alikuta umati unamsubiri pale uwanja wa ndege, haijapata kutokea. Mimi nimezungumza na Dossa Azizi uso kwa macho, Anasema gari yangu mimi ndio nilikwenda kumchukua Nyerere, kumtoa kwenye ndege kumleta kwake. Nilipofika pale nimetazama nikasema huu umati umeingia mpaka kwenye ile wanaita apron ya ndege ile. Hakuna nafasi, umma namna hii. Askari wameshindwa kuzuia ule. Unafaa wakati mwingine umma unakuwa mkubwa, mkifanya nguvu zaidi utaleta vurugu. Watu wanatulizwa, jamani tulieni. Nyerere anashuka pale anatazama ule umma. Dossa anasema mimi nimefanyiwa njia, nimepeleka gari mpaka chini ya ngazi za ndege. Nyerere anatoka kwenye ndege anaingia kwenye gari yangu. Wakaniambia Dossa, zima gari hiyo. Zima engine. Tunataka tusukume gari mpaka nyumbani kwake, mpaka mjini. Huku wanaimba Baba Kabwela yuno, Baba Kabwela, wengine wanaleta kibwagizo. Mwingereza fanya uondoke, Mwingereza fanya uondoke. Hamasa kubwa. Unafahamu? Sasa ikiwa watu watakwenda kutaka kumji Nyerere tu, Nyerere tu, watizame na wale watu ambao walikuwa nyuma yake kumtia nguvu. Mtu kama Rashid Sisso. Hawa walikuwa watu ambao hamasishaji. Walikuwa na group yao inaitwa Bantu Group. Ndio wakimlinda Nyerere hao. Au saa 24 wanayo Nyerere. Saa siku moja nimewauliza, sasa nyinyi Bantu Group mnasema mlikuwa mkimlinda Mwalimu. Mnamlinda nini? Hamna bunduki. Wanasema hatuna bunduki. Sisi ile mili yetu peke yake ilikuwa ngao. Humfikii wewe. Sisi watu wote pale tunajua wewe huwezi kumfikia pale. Akipanda juu ya jukwaa, sisi tukiwa chini pale, wewe huwezi kumfikia. Na ukitizama leo, nikizitizama zile picha zile, nasema wengine ninawatambua kwa sura, kwa sababu mimi nimekulia pale pale gerezani mjini. Huyu unaona watu wale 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 ndio wakimlinda Mwalimu Nyerere. Na mikutano ya kwanza ya Mwalimu Nyerere akifanya pale Mnazi Mmoja, pale juu wanajenga jukwaa. Unajua leo si wanasiasa wanaitisha wasanii, sio? Wakati wa Mwalimu Nyerere kulikuwa na mpiga muziki maarufu sana anaitwa Frank Hampling, akipiga muziki na dada zake wawili, nani, Maria Hampling na Regina. Walikuwa na nyimbo moja wameitunga inaitwa Tanganyika ikichangaruka, Kenya na Uganda vitaubana, nasikia fununu wanaichanachana China kitisho. Masikia? Alafu anaendelea ubati mwingine anasema I am a Democrat, I don't like communism. Frank Hampling huyo. Basi walikuwa wanaweka pale kuitisha watu ile nyimbo. Waingereza wamesikiliza ile nyimbo. Mbona nyimbo na mambo ya siasa hii? Sasa ananihadithia mwenyewe Frank Hampling. Alistaafu muziki miaka mingi, akawa anaishi Lushoto. Anaambia, mwanangu Mohamed, ile nyimbo bwana ikapigwa marufuku na Waingereza. Sio kama alipiga marufuku tu, wakanitafuta mimi bwana, wakanikamata bwana. Mtu aliyekuja kuniokoa mimi ni Chief Marealle. Na Chief Frank alikuwa piga muziki Moshi. Hii nyimbo mnaweza kutafuta du Tanzania mtaipata. Na kama mimi nayo kama nikipata naweza nikakurushieni. Anasema ndo nikaachiwa. Na askari anapita nyumba kwa nyumba. Akikuta siku zile madiski ya makubwa yale 78 akikuta na inavunjwa. Hiyo ndio nyimbo ya kwanza kupigwa marufuku kwa sababu ndio ilikuwa kama mwimbo wa tano. Wakimaliza mkutano pale juu anakaa Nyerere, Mama Maria, Zuberi Mtemvu, Titi Mohamed, Sheikh Suleiman Takadiri. Nyerere anazungumza, akimaliza pale nyuma kulikuwa na Princess Hotel. Mpaka leo ipo ile Princess Hotel. Ilikuwa mwenyewe alikuwa goa mmoja akiitwa Omi. Sasa pale ndio wakishamaliza mkutano na kukaa pale kuzungumza na kufanya review ya mkutano wao umekwenda vipi. Fujioni wakimaliza pale, Dossa anamchukua mwalimu kwenye gari yake anamrudisha shule Pugu. Siku za mwanzo kabisa hizo. Sasa tunasema kuwa ukitaka pata historia nzuri ya Mwalimu Nyerere ni kuwa uende ukatizame. Lakini nataka kuambia kitu kimoja, na ndio mimi siku zote ndio msiba wangu wanasikitika. Wanasema watu, ukitaka ujue zile hotuba za mwanzo za Mwalimu Nyerere, pata shajara za Abdu Sykes. Unajua shajara nini?
Dari Kiswahili ndio shajara. Wanasema tukimwona Abdu, alikuwa mtu wake sana Mwalimu Nyerere. Sasa tukimwona Abdu amekaa nyuma kabisa na akiandika kwa shorthand, alikuwa anajua shorthand. Mimi hizi dari nimeziona, hizi dari mimi kwa jicho langu nimeziona, lakini wanaye watoto wake hawakuniruhusu mimi kuzifungua wala kuzisoma, na mpaka leo hizi dari hazijasomwa wala watu hawajui kuwa mna nini mle ndani, eh? Lakini ni kuwa kueleza kuwa kuna watu ambao historia haikuwasema, eh? Katika wale watu 17, kwa mfano Hamza Mwapachu, eh? Hamza Mwapachu ni katika watu ambao hakika ndio waliotengeneza TANU. Nitakuleteni kisa kimoja. Hii habari imekuja hata mwaka bado, au hata miezi 6 bado. Sijui kimempata nini Juma Mwapachu. Akaandika siku moja kwenye page yake Facebook akisema mwaka 53 Abdu Sykes amekuja Nansio kumwona babangu, na amefika kumwona babangu kwa sababu moja tu. Uchaguzi wa mwaka 53 wa kumchagua president wa TAA ulikuwa unakaribia. Alikuwa anakuja kutaka ushauri kwa babangu kuwa je, yeye bado anataka mimi, yani Abdu, ampishe Nyerere achukue nafasi ya urais wa TAA. Hamza akamwambia Abdu, mimi nataka Abdu wewe step down na umsaidie Nyerere awe rais wa TAA. Mimi namjua huyu mtu, kwa hili letu nataka kulifanya, huyu atatufaa sana, kwa sababu namjua walikuwa pamoja Tabora, walikuwa pamoja Uingereza. Akasema na sababu nyingine ambayo mimi naitaka wewe Abdu step down, huyu Nyerere ni Mkristo. Waingereza watakuwa, nitatumia Kiingereza hapa, watakuwa comfortable kudeal na Mkristo katika hili la kudai uhuru kuliko kudeal na wewe Muislamu. Na nadhani hapa walikuwa na uzoefu uliotokea India na Pakistani. Nadhani mnakijua kisa cha India na Pakistani, kwa hawakutaka ionekane kama vile Waislamu sasa wanajiorganize kuwaondoa Waingereza, kwa sababu hata wakileta ile picha wakitizama pale juu unamwona rais Mkatoliki. Hizi ndio history na habari ambazo si wengi wenye kuzijua. Mimi hili nikilijua siku nyingi, kwa sababu ilipoanzishwa TANU mwaka 55, Sheikh Hassan bin Amiri alikuwa karibu sana na Nyerere. Sheikh Hassan bin Amiri sana kabisa, alikuwa karibu sana na Nyerere. Aliitisha mkutano mtaa wa Pemba, alihudhuria yeye mwenye Sheikh Hassan bin Amiri, Rajab Diwani, hao ndio walikuwa watu wa mbele katika TANU. Alikuwepo Sheikh Nuruddin Hussein, alikuwepo na Sheikh Abdalla Chaurembo. Akaambia tunataka hiki chama hiki muondoe hisia zote za udini za Uislamu humu, isije Waingereza wakatufanyia fitna. Akaambia mnaona wanavyojazana Waislamu kwenye chama chao kile cha TANU, mnaona wanavyojazana, watakumalizeni, anzisheni nanyi chama chenu. Hiki ndo kitu ambacho Sheikh Hassan alikuwa anakiogopa, na kweli alipotoa kauli ile tu, kwa hii iwe secularist nationalist party, ikawa hata kumwambia mtu asalamu alaikum huruhusiwi, na kama utasahau utamwambia asalamu alaikum, yeye atakujibu ahlan tabu, asalamu alaikum. Kwa Sheikh asalamu alaikum, hebu nijibu sasa.
Waalaikum salam.
Hutojibu, utajibu hadi asalamu tabu, asalamu alaikum, asalamu alaikum, ahlan tabu,
Salam tabu. Ahlan tabu.
basi. Na huu ndo ukawa msimamo wa TANU.
Ahlan tabu ikiwa inamaanisha nini?
Neno tu la ovyo tu la kama hebu tuondolee mambo yako bwana, ahlan tabu, hebu tuondolee mambo yako. Na wakasema mtu yoyote atakayeleta hisia za dini kwa chama chetu tutamfukuza. Na mtu wa kwanza kusafa kupata adhabu alikuwa Sheikh Suleiman Takadiri. Ni kisa kirefu na ni kisa maarufu sasa. Kwenye kitabu changu nimeeleza mambo ambayo Mwalimu Nyerere alipambana nayo, lakini wakapita salama. Lakini mwalimu alikuwa kiongozi bwana. Maana fikiri wakati ule mtu unarudi na masters degree yako, eh? Lakini mwalimu akichanganyikana na wazee wetu wa Kiswahili wale, na akipenda kucheza bao, mwalimu akipenda kucheza bao, eh?
Wakati wa kupumzika ni bao. Na katika mzee Mshume Kiyate akipenda nyumbani kwake mzee Mshume saa 24 linachezwa bao. Akitoka sokoni mwenyewe akitaka kupumzika ni bao. Kwa hiyo mwalimu akaingiana na watu wa Dar es Salaam kiasi ambacho hakielezeki. Bahati mbaya wanahistoria wetu, hii ni kitu ambacho hawajaweza kuandika. Kulikuwa na vyama hapa vya kina mama, lele mama, katika mambo ya harusi zile nini. Basi kulikuwa na nyimbo moja wakaibadilisha, badala ya kuwa nyimbo ya kuimbwa kwenye harusi, sasa ikawa nyimbo hiyo wanaimba katika mikutano ya tano, na walikuwa wakiongoza hizo shamra shamra. Alikuwa mama mmoja wa Kimanyema anaitwa Hawa Binti Mafuta, Bititi, kina Bikidawa, Bitipazi, Tatu Mzee. Ile nyimbo ilikuwa nasema hivi: Mheshimiwa nakupenda sana, wallahi sina mwinginewe, inshallah Mungu yupo, Tanganyika tutajitawala. Sasa wakianza kuimba ile nyimbo, umma mzima ule, umma mzima wanaimba. Sisi tulikuwa wadogo, ilikuwa hizi nyimbo tukiziimba tu mitaani tu, Na nitakwambia kitu kingine leo mnaweza kushangaa. Alikuwa mikutano ya tano alikuwa anaanza kusoma Qur'ani. Alikuwa anaanza kusoma Qur'ani, Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sheikh Suleiman Takadiri huyo anazungumza yeye, afu napanda Nyerere. Ndio pale Sheikh Hassan bin Amiri akaona ile, akasema hii haijakaa vizuri katika hii movement yetu hii. Na Sheikh Hassan bin Amiri ana historia yake hasa. Wana historia, wanaandika historia, lakini wanamkwepa Sheikh Hassan bin Amiri, wanamkwepa Sheikh Suleiman Takadiri, hawamtaji, Lakini hawa ni watu muhimu katika historia ya Mwalimu Nyerere, kama alivyokuwa Titi, kama alivyokuwa Tatu Binti Mzee. Ukitazama katika picha ya watu wanamsindikiza Mwalimu Nyerere kwenda safari ya Umoja wa Mataifa, Titi yupo, Tatu Binti Mzee yupo. Hii ndio ilikuwa halmashauri kuu ya tano hii. Alikuwepo vile vile Robert Makange, ndio alikuwa mwandishi wa gazeti la tano. Alikuwepo Robert Makange, Zuberi Mtemvu. Ni juu yenu nyinyi waandishi mkawatafuta watoto wa watu wapo. Historia nyingi sana ya tano na picha ziko mikononi mwa watu nyingi. Mimi nilikwenda nyumbani kwa marehemu Jumbe Tambaza, nikakutana